Hi, this time it's your teacher. I'm Teacher Othman. All right. Today's lesson, this one is relative pronouns, viwakilishi husishi. Kazi yake huwa vinaunganisha sentensi, vinajumuisha sentensi na husisha, right? Vinakusanya sentensi inakuwa moja, right? Inasaidia kutengeneza, kuunganisha sentensi. So today's lesson, this one is whom, right? I told you previous lesson, I told you kwamba five relative pronouns. So today tuna whom. Previous lesson was who, so today tuna whom. So who and whom zote zina maana moja, kazi yake huwa zinatofautiana katika utendaji kazi. Who ipo katika hali ya kutenda, so whom ipo katika hali ya kutendewa. Today tuna whom. Let's jump in the lesson so as to see, so as to look how it's used, jinsi inavyotumiwa. So tuna whom for the people as an object. Tuna whom inatumika kwa sentensi zinahusiana na watu katika hali ya kutendewa. Right. The meaning of whom is ambaye au ambao. So the rule, kitu cha kuzingatia katika matumizi ya whom, whom inahusiana na watu au mtu. Huyo mtu unamzungumzia awe katika hali ya kutendewa. Hiyo ni kanuni ambayo inabidi uweke kichwani. Okay, hapa tuna njia kidogo inaweza kukuelekeza jinsi ya kutumia, lakini kanuni ambayo ya kuzingatia mwenyewe kichwani kwamba iwe katika sentensi ambayo mtu anazungumziwa katika hali ya kutendewa. Kama mtu anazungumzia katika hali ya kutenda, ikiwa katika hali ya kutenda mtu amefanya kitu, itabidi utumie ile katika njia ile who katika hali ya kutenda. So whom katika hali ya kutendewa. So you have to use this way. Unaweza kutumia njia hii, lakini kanuni kubwa zaidi cha kuzingatia kwamba sentensi yako unayozungumzia, huyo mtu anayozungumziwa awe katika hali ya kutendewa. Right, so tuna whom. A table direct answers you see here whom, whom. Baada ya whom kifate kiwakilishi. Huwa kifata kiwakilishi inakuwa hali ya kutendewa, inakuwa katika mfumo wa kutendewa. Huyo mtu labda unaozungumzia anakuwa amefanyiwa kitu fulani, amefanyiwa kitu, right? So mfanyaji anakuwa katika hali ya kufanyiwa. So after personal pronouns utachukua kitendo. Kitendo chako utaangalia, so utaangalia mfumo wako mbele, kama tense ya aina gani, kama present, kama past, lakini kikubwa cha mbele kiwe kimekaa kitendo. Hiyo ni kanuni ya haraka haraka ya kuzingatia, lakini cha muhimu zaidi, kanuni kubwa, hakikisha sentensi yako iwe katika hali ya huyo mtu anaozungumziwa. So maana whom ipo katika hali ya inazungumzia mtu, so huyo mtu au watu wawe katika hali ya kutendewa. So baada whom utafuata okay, personal pronouns, kiwakilishi, then kitakuja kitendo. So now let's look examples. Number one, this is a man whom, see, this one is whom. This is a man whom I told you about. This is a man whom I told you about. Huyu ni mtu ambaye niliyekuambia, right? Huyu ni mtu ambaye niliyekuambia. Hii whom ipo katika hali ya kutendewa as an object, right? This is an object. So this is a man whom I told you about. Huyu ni mtu ambaye yule nilikwambia. Huyu ni mtu ambaye niliyekuambia, right? So number two, this one is the girl whom you were wanted to marry is a teacher in a secondary school. The girl whom you were wanted to marry is a teacher in a secondary school. Whom, ambaye au ambaye. So hapo imetumika katika maana ya ambaye. The girl whom you wanted to marry, mwanamke ambaye ulikuwa unataka kumuoa, is a teacher in a secondary school, ni mwalimu katika shule ya msingi. Right. Number three, the lady whom you are with is pregnant. Mwanamke ambaye, whom is means ambaye, right? The lady whom you are with is pregnant. Mwanamke ambaye uliokuwa naye is pregnant, ni pregnant, ni mjamzito. Pregnant ni mjamzito. So I've already known, this one is noun. So I've already known whom you are talking about. Tayari nimeshamjua whom ambaye you are talking about, ulikuwa unamzungumzia, right? I've already known whom you are talking about. This is how we say, this is how we write, and this is how we speak. So kanuni ambayo ya msingi ya kuizingatia kuwa nacho katika matumizi ya whom katika who na whom, who ipo katika sentensi za kutenda, Right, iwe katika hiyo sentence iwe katika hali ya kutenda, lakini whom sentence ziwe katika sentence yako inazungumzia iwe inazungumzia mtu au watu, lakini katika hali ya kutendewa. Huyo mtu unamzungumzia au watu unazungumziwa wawe katika hali ya kutendewa. This how we say, this how we write, and this how we speak, man. So don't forget to make a practice. Make practice. Speaking practice is everything in case of learning English. Speaking practice. Five things start by yourself. I always say speaking practice is the crucial thing. So don't mix. Next lesson will be another relative pronouns. There are five. Now we very see we already check two relative pronouns. So not yet three, not yet three relative pronouns. Bado vitatu, so tutakuja tuna count down till we finish all of them. So don't miss next lesson. Thanks a lot for being with me.